Naam, fungua nami katika kitabu cha Zaburi, maana ni wakati wa himizo. Karibu tena zaidi. Fungua nami katika kitabu cha Zaburi, sura yake ikiwa ni ya 73. Kwa wakati wako soma mstari wa kwanza hadi wa 12, lakini kwa sasa hivi niruhusu tu tusome hadi pale nitakwambia. Tutasoma kifungu tu kwa kifupi, lakini mwenyewe soma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 12. Biblia yangu inasema hivi katika kitabu cha Zaburi 73: hakika Mungu ni mwema kwa watu wanyofu, ni mwema kwa walio safi moyoni. Karibu sana ningejikwaa, kidogo tu ningeteleza. Sikiza, karibu sana ningejikwaa na kidogo tu ningeteleza. Kwa nini? Mstari wa 3, maana niliwaonea wivu wenye kiburi, nilipoona wakosefu wakifanikiwa. Maana hao hawapatwi na mateso, miili yao ina afya, wana nguvu. Taabu za binadamu haziwapati hao, hawapati mateso kama watu wengine. Kiburi kimekuwa mkufu wao shingoni, uhasama ni kama nguo yao. Macho yao hufura kwa uovu, mioyo yao hububujika mipango mibaya. Huwadhihaki wengine. Unapata kuendelea pale, lakini kile ambacho nataka tupate kuangazia zaidi pale, mpendwa msikilizaji, sijui kama ushaifika mahali ambapo unajua kwamba wewe umeokoka, uko pale kwenye ploti, labda ploti ambako unaishi ni wewe peke yako umeokoka, wengine hawajaokoka. Na wewe uenda kanisani, ulikuwa ukienda, of course hizi watu waendi kanisani, lakini unaenda kanisani hawa waendi, unaomba hawa waombi. In fact siku ya kwenda kanisani ndio wanachukua familia zao, wanapeleka swimo, wanapeleka out. Alafu unafika mahali unashangaa, unajiuliza mpaka unauliza Mungu maswali. Unamuuliza Mungu. La ajabu ni kwamba wewe kwa hiyo ploti, licha kwamba wewe ndio umeokoka, wewe ndio wa mwisho kulipa rent. Wewe ndio unafika mahali kukiwa na issues, unapata si kwamba issues za indiscipline, lakini issues za kukosa pesa, wewe ndio unatajwa, unatolewa kama mfano. Mpaka wengine wanakuchekelea wanasema, ai, aka kanajifanyia kameokoka na hana kitu, kwani huyo Mungu wake hizi akampatia? Wanaanza kumkejeli Mungu, wanaanza kuchezea jina la Bwana, jambo ambalo halifai, si vema, lakini inakuuma still, licha kwamba labda si matendo yako, lakini inakuuma bado. Unafika mahali mpaka ushaifika mahali ukakosa usingizi ama ukakosa amani wakati fulani, kwa sababu unaangalia unashindwa, Mungu, yani yule mtu angalia ni mpagani, yule mtu hajaokoka, yule mtu in fact anaongeanga vibaya kuhusu neno lako, lakini la ajabu ni kwamba huyo huyo mtu Mungu umeruhusu yeye ndiye ana pesa, magari anabadilisha atakavyo, akitaka kujipeleka kule anataka kujipeleka, ana hela tu, pesa nazo tu, lakini wewe ambaye unamtumikia Mungu hauna. Ushaifika mahali ukashindwa, wakati ambapo unafika mahali mnatofautiana kwa nyumba, mko na issues, lakini hao So wacha tusome tena pale, mpendwa msikilizaji, kwamba maana mstari wa 3, niliwaonea wivu wenye kiburi nilipoona wakosefu wakifanikiwa. Yani unapata wanafanikiwa tu, wanafungua biashara inafanikiwa, wanafanya mambo tu yanaendelea. Mstari wa 4, maana hao wapatwi na mateso. Kuna mateso, wewe ukifika mahali kuna mambo fulani yanakutokea, mtoto mgonjwa usiku, in fact unawaamsha waombe gari wakusaidia kupeleka mtoto hospitalini kwa sababu ni mgonjwa, na hao hawajaokoka na wanafanya tu kwa kiburi tu, unaona tu wanakuonyesha kiburi, lakini huna otherwise. Wanasema mtafutaji achoki, akichoka ashapata. Miili yao ina afya na wana nguvu, kama vile nilivyosema, mtoto wako anagonjeka usiku, wao wako sawa. Mstari wa 5, taabu za binadamu haziwapati hao, hawapati mateso kama watu wengine. Yani wamekuwa ni watu ambao wanaishi vizuri tu, ila licha ya kwamba hamtumiki, mpaka unashindwa. Kwa nini? Mpaka inaanza kuumiza. Wacha nikwambie, haistahili kuumize. Maana unapoangalia haya yote, usipochunga, usipokuwa makini, yatakurudisha nyuma. Usipokuwa makini, unaweza uka backslide kwa sababu ya mawazo kama hayo. Maana huyu mwandishi wa kitabu hiki alikuwa amepitia mambo mengi, of course, ndiposa akafika pale alipokuwa alikuwa anaandika kitabu hiki cha Zaburi. Lakini ukisoma katika mstari wake wa pili, yasemekana kwamba wivu ambao alikuwa nao kwa sababu ya wale ambao walikuwa wanafanikiwa na kadhalika, ulikuwa umemsababishia kwamba alikuwa karibu ajikwae. Kujikwaa kwa njia moja utapata kwamba Kuna tafsiri nyingine inasema kwamba karibu ateleze, karibu ajikwae, karibu ateleze. Na unaposoma kuteleza ni kutenda, kujikwaa, kutenda mambo ambayo hayaambatani na maandiko, kutenda mambo ambayo si sawa kisheria za Biblia. Kwa hiyo basi karibu afanye mambo ambayo si sawa, kumaanisha kwamba karibu atende dhambi. In short, karibu atende dhambi. Alafu katika mstari huo huo wa pili asema kidogo tu, naam, kidogo tu ningeteleza. Natumai ndio hiyo. Ama sehemu ya kwanza, kuna sehemu moja zinapinda zinaenda opposite. Moja inasema karibu ateleze, then karibu pia apotoke. Kupotoka kule kuteleza, unateleza ukitoka kwa njia za Mungu ukienda off, na kupotoka ni kule kutenda maovu. Mtu akipotoka kitabia anafika mahali anafanya vitu ambavyo havifai. Kwa mfano, utoke kule, we ni mpendwa umeokoka, uende kanisani, umevaa mavazi ambayo ni kama uko uchi. Umeenda kanisani uko uchi. Unajua ni kuanza kupotoka kimatendo. Unaenda mavazi ambayo hayakutoshei vizuri, uko 3/4 uchi. Hiyo kwanza kupotoka kutoka kwa njia za Mungu. Kwa hivyo anyway, kwa ajili ya muda nipate kujuza hivi. Unapofika mahali una wivu, haifai uwe na wivu. Wacha nikujuze hivi. Hao wasio haki, wale ambao hawajaokoka, wasikusumbue mawazoni, maana kuna mshahara wao, watakuja kuvuna wenyewe. Kwa hivyo usije ukasikia wivu kwa sababu ya wasio na haki. Najua kwamba ni jambo ambalo hutendeka, ni mambo ambayo wakati mwingine hutupata, tunajiuliza kwa nini, lakini wacha nikwambie, Mungu ana mpango mzuri nawe, na ndiposa basi amekufanya uwe jinsi ulivyo. Mambo ni heri upate kila ambacho unapata, lakini kwa njia nzuri kuliko kupata kwa njia mbovu mbovu. Usije ukasikilia wivu wale ambao wanapata vitu, maana hujui wanavipataje. Wengine wanapata kwa mkuki, kwa mtuta wa bunduki, wengine wanavipata kwa baada ya kwa kumwaga damu, lakini usije ukawasikilia wivu, achana nao. Mungu anakubariki na vyako. Maana ukiangalia utapata kwamba wengi kwenye Biblia, of course maandiko yanasema kwamba anainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha na wafalme. Mungu ana venye tu atakuinua kwa njia zake. Subiri, na anapokuinua hakuna atakayekushusha, lakini wanadamu wanapokuinua wanaweza kukushusha pia, maana ni hao hao waliokuinua. Kwa hivyo unapata mwanasiasa anapigiwa kura na wanadamu. Hao wanadamu tu bado watafika mahali wapige kura, wachague mwingine, wachana huyo. Kwa hivyo hao wanadamu wanakuinua, wanakushusha, lakini Mungu akikuinua hakuna mtu atakayekushusha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo popote pale ulipo, naam, una uwezo wa kusikia wivu, lakini usiwasikilie wivu. Labda una right, lakini usiwasikilie wivu, bali mtumainie Mungu, maana ndiye mweza wa yote na atakutenda yote, atakutendea wema. Kwa hivyo usije ukakata tamaa, usije ukawasikilia wivu, maana of course wana mshahara wao. Nawe pia usije ukatamani vya kwao, bali tumtazamie Kristo, maana ndiye mweza wa yote na atakutenda wema. So katika yote usije ukakata tamaa, bali mtumainie Bwana na atakuwezesha kwa wakati wake. At his timing, wakati wake. The Bible says that timing, wakati wa Mungu ndio unaofaa. Kwa hivyo popote pale ulipo katika kila jambo, wacha tumtazamie yeye na atatenda wema kwa wakati wake. Bwana, twasema ni asante. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Twakushukuru kwa ajili ya kila msikilizaji. Mungu, muonekanie katika hali zote, maana we ni Mungu uwezaye yote. Baba, katika hali yoyote ya upotovu ambapo Baba tumepotoka kwa njia zetu, Mungu tuomba utusamee, na zaidi ya yote tuongoze katika njia zako Mfalme. Hakuna aliye kama wewe. Naomba huyu msikilizaji muonekanie. Wakati mwingi amesikia wivu kwa sababu ya wale wengine kufanikiwa na nikaona nikana kwamba ametengwa. Mungu, naomba kwamba muonekanie katika yote, maana wewe ni zaidi ya yote, kwa kuwa unastahili sifa zote na utukufu. Aliye mwanzo na mwisho ni wewe Bwana. Twakushukuru maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Mungu akutende wema. Nawapenda sana. Asante sana kwa kusikiliza, na kumbuka kusubscribe kwa channel hii, na najua kwamba Mungu wetu mkuu atakutenda wema. Kwa hivyo subscribe, usije ukasahau. Kumbuka kuweza kusubscribe pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hapo chini tu imeandikwa subscribe. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Mungu atakutenda wema. I love you all. Shalom. Na ujitie moyo. Mungu kwa wakati wake atakuinua wewe. Ana mpango mzuri nawe unayenitazama. Shalom. God bless you.